Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa kwa Carrymastory comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Carrymastory kuonekana na yeye kama kaingilia kati bwana ugomvi ambao upo kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady.
Sawa sawa.
By the way, Carrymastory ya kitu ambacho amekiandika ni kwamba ameposti ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kuandika kwenda kwa Zari the Boss Lady ambao unaonesha akimtukana kweli kweli Zari the Boss Lady kwamba aache kumchamba Wema bwana.
Mm.
Na Mange Kimambi akawa anamlaumu Wema kwamba kwa nini Wema pia nawe unatulia? Kwa nini unatulia? Kwa nini unachukulia poa? Kwa nini usimjibu wakati kuna vitu vingi tu vya kumchamba?
Kwamba huna matusi ya kumtukana. Okay.
Unaona, ndo akaanza sasa kusema kwamba oh, Zari wewe una nini wewe, mali za urithi una nini wewe, asivyo natembea na mwanaume ambaye hata hana hela.
Mm.
Diamond akija South Africa huyo mwanaume unamtimua, aibu, wanaume tafuteni hela, sijui nini.
Okay.
Mambo mengi kwa kweli. Sasa comment za watu kwa Mange kwa Carrymastory zimekuwa ni nyingi baada ya Carrymastory kupost huo ujumbe, alafu na Carrymastory kuja kusema kwamba Wema asikae kimya, amjibu huyu Zari the Boss Lady. Haya, umbea wa dada wa taifa uliotupita huu hapo hivi. Kiukweli Zari the Boss Lady this time ameonekana mchokozi mno. Anasema Wema mbona ametulia, hana hata habari naye jamani. Anataka kutrend kupitia Wema ama?
Mm.
Unaona, baada ya kusema hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Mange Kimambi kazidiwa kila kitu na Zari the Boss Lady, ndio maana anapata hasira. Kwanza Zari ana bode nzuri kuanzia sura hadi mguu, sio kama spoku za Kimambi. Zari ana watoto wengi na ana pesa pia. Wao ni wivu tu zile za ni wivu tu zile za urithi za kufanyaje? Okay, anasema lakini akaonyesha ziwe za urithi. Sasa ameandika zile za urithi, anamaanisha kwamba ziwe za urithi za kufanyaje, tayari ana pesa na yeye asubiri arithi sasa, kama atapata pesa kama hizo.
Okay.
Yani kweli unaweza ukalisi lakini usiwe na pesa kama hizo.
Yeah, usipate hizo ambazo Mm.
Hasa kama wewe hapo hivyo ukisha kufa, mke wako anaweza kalisi
Atalisi nini sasa? Atalisi nini? Eh? Yaani manake atabaki hivyo hivyo tu. Yaani tena ndo maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa manake inategemeana sana na alafu sometimes pia na akili ya mtu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza sawa zipo za kulisi lakini akazitumia kwa ikawa ni starehe, yani yeye kwamba marafiki zake, shogangu njoo nilikuwa nimebanwa mno. Yaani hapa yani njoo tufanye, anakuwa mtu wa kula bata tu, yani zile pesa zote haziendelezi tena, mwisho siku zinaisha.
Yeah.
Kwa mwanamke ukiona kalisishwa mali za mwanaume na akaziendeleza na bado jina likabaki, basi hiyo ni akili kubwa sana.
Akili kubwa.
Kwa hiyo mimi
Kwa sababu jina la Ivan hadi leo lipo kutokana na kile chuo, wanajua bwana bosi wetu alikuwa ni huyu, lakini Mungu
ya linaishi na kitu kilichopo mwanamke na hakuna kitu kilichoharibika, kwamba hakuna kilichoharibika, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo maana yake hatuwezi mimi lazima niseme kwamba Zari ana akili sana. Kwa hiyo maana yake
Maanake kama hata watu wakija pale kwenye chuo chake hapa kwa Ivan bwana, mke wake, lakini ndo anasimamia bwana, yeye alishatangulia.
sisi tunajua safi sana, yuko vizuri.
Sawa. Safi sana.
Kwa maana yake ni mambo ya kulisi haya bana, ni akili pia ya mtu na uelewa.
Huyu hapa anajiita Jenta Wanjiru amekuja na kusema kwamba wabongo hamna akili, mnachukua watu wenu, mnachukia watu wenu, mnaenda kujipendekeza kwa mganda wa mshamba. Anasema hivi, niulize yule sister wa Zari mkonde mrefu na Wema, nani anahitaji msaada? Eti yule sister wa Zari mkonde, yani maanake yule unakumbuka Juma Lokole alimposti akasema kwamba Zari kama anamtukana Wema kwamba ni mkondefu, mbona huyu pia ni mkondefu?
Mrefu. Dada yake na Zari. Yeah. Ni nani mkondefu.
Alafu Juma Lokole akapost hiyo picha alafu na kusema timu Wema mlikofikia huku sio vizuri.
Kwa maana yake Wema bana kofia sio vizuri. Okay? Kwa maana yake hizo picha pia Zari anaweza nani Mange Kimambi anaweza kaingia deep. Akaanza kuitolea ufafanuzi zaidi.
Sasa huyu hapa anasema kwamba hivi yule sister wa Zari mkonde mrefu na Wema, nani anahitaji msaada? Nyanyarukia should stop body shaming other. Huyu hapa mwingine anajiita Favor amekuja na kusema kwamba ila Zari bwana ni kiboko yake, kwamba ila Zari kiboko yake ni Mange Kimambi bwana, anamuogopa kweli kweli yani. Anakuaga na mdomo mrefu kuchokoza mabinti wadogo wadogo. Utafikiri analingana nao, lakini Mange Kimambi akiingilia anafyata.
Anakimbia.
Maana dada yule wa South Africa anabuli haswa. Anasema alimpaga tukinao kigugumizi sitasahau. Mimi nampendaga sana Mange Kimambi walai.
Okay. Kwamba akinunua kesi lazima Zari ajifiche kwanza asikilizie.
Huyu hapa akasema kwamba anaitwa Mama Babra. Amekuja kusema kwamba kwani Mange Kimambi yupo na kitu gani?
hata cha kushindanisha na Zari. Sio kwa mwili wala watoto wala pesa wala magari. Zari kwa Bongo hana kiboko yake, labda kwa Kenya Okothee. Basi.
Tanzania labda maanake wanawake hawana kitu chochote yani wanamaanisha. Maana kuna wanawake mimi naona kabla wana pesa zaidi yani na wako vizuri, au wanasema wanaongelea ma celebrities hao ambao wako kila siku tunaongelea Insta nini, lakini kuna watu wakubwa ambao wana pesa zao, akina mama tunawaheshimu.
Huyu hapa anaitwa Samuel Martha amekuja na kusema kwamba never Zari agombani na watu ambao hawana maisha na hakuna hata kitu Mange kamzidi Zari the Boss Lady. After all, Zari msemeni na haki yake mpeni, kwamba Zari msemeni kwamba ni ana pesa.
Haki yake mpeni. Ana pesa.
Anajiita anaitwa Ishani Singa amekuja na kusema kwamba Mange Kimambi ndio anatafuta attention kwa Zari, ila Zari hanaga time naye kabisa. Ndio maana kila kukicha Zari kila kwamba ndio maana kila kitu cha Zari Mange Kimambi anakiingilia, ila Zari ana keep off cause hataki kumpa attention, ila Mange Kimambi amfikii Zari kwa kila kitu. Ndio maana Mange Kimambi ako na wivu kwa Zari.
Anaumia.
Huyu hapa anaitwa Electronics iPhones amekuja na kusema kwamba kama angekuwa hana time asingekuwa anahangaika na akina Wema. Kama kweli huyo Zari wa watu kama kweli huyo Zari watu hawamfikii kwa kila kitu, basi asingekuwa anafuatilia watu kuanza kuwasema kama vile anavyomsema Wema, na yeye akaendelea kimaisha kama ambavyo mnamsema. Yule Mganda ana shida sana na wivu anao kwa chochote, kwamba na wivu anao na hana chochote kile cha maana, ni wivu tu ndo unamsumbua.
Da, pazito.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hiyo ni kinyume chake, yani Zari ndo kiboko ya Mange Kimambi, Mange Kimambi ndo mwenye kigugumizi. Basi hasa maandika mwenye kigugu.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona amemchamba kamuita maiti Mange Kimambi, kwamba Mange Kimambi hata atamwezea wapi Zari, jeshi kubwa bwana. Anasema kwamba mtu mmoja lakini kama wako watu 100,
Zari the Boss Lady.
kwamba Mange Kimambi atamwezea wapi Zari? Zari ni jeshi kubwa.
Mtu mmoja ni kama watu 100.
Anasema kwamba huyo Mange Kimambi mdudu gani jamani? Huyo mwingine anasema kwamba Mange Kimambi ndo mwenye kigugumizi, upo bibi. Mwingine anasema kwamba we naye hivi Mange Kimambi aambiwa posti anachomiliki, sataishia kuposti zile tight na raba za mazoezi kama mimi. Eti hivi Mange Kimambi akiambiwa posti zile vitu anavyomiliki sataishia lakini hapa sijuzi hapa amenunuliwa Mercedes Benz kabisa,
Jamani, ana zile tight zake ya ndinga kwa manake sasa wanasema kwamba anavyomiliki sasa anaweza kaposti hiyo ndinga ikaisha ikabaki na nguo sasa.
apartment, baskeli, watoto.
Yes.
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.